Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Kwa majina naitwa Jerome Mmasi kutoka Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Na ningependa tuzungumzie juu ya mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kusali pamoja kama familia. Kama unavyofahamu ndugu mtazamaji, kwamba utume wa familia ni utume ambao umejikita zaidi katika kuhamasisha maisha ya sala katika familia, hasa sala ya Rozari, yaani baba, mama na watoto, au watu wote wanaokaa kwenye jamii moja, kwenye nyumba moja, kukusanyika pamoja kwa ajili ya kusali. Sasa yako mambo kadhaa ambayo kadiri ya mwongozo kwenye utume wa familia, kuna mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia kabla ya watu hawa hawajakutana sasa na kuanza kusali pamoja. Na mambo hayo kwa leo nitazungumzia mambo 8 ya msingi. Jambo la kwanza nitakalozungumzia ni kwamba lazima familia itenge siku na muda wa kusali. Siku na muda wa kusali ni vitu muhimu sana na hapa tunazungumza kwamba lazima familia ikubaliane kwamba ni muda gani ambao ni sahihi na unawawezesha wengi wao au wote katika familia kuwepo muda ule wa sala. Tunafahamu kwamba kila mmoja anafahamu ana majukumu yake anayafanya hapa na pale katika kuingiza kipato na mambo mengine namna hiyo. Lakini vizuri familia kwanza ikubaliane kwamba ni muda gani ambao unafaa ili baba, mama na watoto wakutane pamoja kwa ajili ya kusali. Na ule muda ukifika ambao familia fulani imekubaliana, lazima wawekeane utaratibu wa kuheshimu ule muda na kila mmoja awepo kwa wakati ule. Labda litokee jambo la dharura sana ambalo litamfanya mmoja wapo au watu wawili wasiwepo. Na lakini pia huu muda ambao tunauweka wakati mwingine pia katika kusali, lazima familia iangalie pia huo muda unaendana na aina ya shughuli za kiuchumi na kijamii zinazofanyika na familia hiyo au na wanafamilia. Kwa mfano, kuna nyakati mnaweza mkakubaliana kwenye familia tu tunakutana kila siku asubuhi saa 12 kusali. Lakini tunafahamu kwamba kutokana na mazingira yetu kuna wakati mwingine tuna wakulima ambao pengine saa 12 asubuhi wanakuwa wapo shambani. Kwa huo muda lazima pia wakati mwingine unaweza kubadilika kutokana na aina ya shughuli inayofanyika wakati huo au majira au msimu kadiri ya familia inavyokubaliana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni siku na muda wa kusali kama familia. Ni jambo la muhimu sana kukubaliana kwa sababu itatufanya wote tuwe na ule uhuru wa kuweza kukusanyika kwa ajili ya kusali. Jambo la pili, lazima familia kabla haijakusanyika pamoja kwa ajili ya kusali waandae nia zao au tunaita ni ajenda za maombi, ajenda za maombi. Na hizi ajenda au nia tunazosema ni kutokana na mahitaji mbalimbali ya ile familia. Unajua katika familia kuna wakati mwingine tunatakiwa tusali kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo shukrani kwa Mungu inaweza ikawa ni ajenda mojawapo muhimu kutokana na yale aliyotutendea katika maisha yetu. Ukiangalia kwamba yako mambo mengine mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu na pengine hatuyaoni. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati wote tuwe na watu wa shukrani, tuwe na watu wa kushukuru kwanza kabla hatujaanza kuomba yale ambayo tunayapenda. Lakini pia lazima tuangalie mahitaji mbalimbali ya familia. Hizo ndio ajenda za maombi ambazo tunazungumzia. Yaani familia isikutane tu na kusali kwa sababu amezoea kukutana kila siku, hapana. Bali kuwe na mambo maalum, ajenda maalum ambazo wanapeleka kwa Mungu ili aweze kuwasaidia katika kuzitatua. Hizo ajenda zinaweza zikawa kwamba ni afya ya familia, zinaweza zikawa ni kuombea upendo kwenye familia, ikawa ni kuombea mshikamano kwenye familia, ikawa ni kuombea miito, ikawa ni kuombea ushirikiano katika familia, inaweza ikawa ni kuombea elimu katika familia, kuna watoto mbalimbali au hata wazazi pengine wanajiendeleza kielimu. Inaweza ikawa ni kuombea biashara katika familia, inaweza ikawa ni kuombea mambo kama kilimo na mambo mengine ya namna hiyo. Inaweza ikawa pia hata ni kuombea ardhi na mali zingine za familia ili ziwe chini ya ulinzi wa Mungu, ziweze kubaki salama na hata zilete matunda katika maisha yao. Jambo la tatu ambalo ni msingi sana pia la kuzingatia kabla ya familia haijakusanyika pamoja ni kuandaa mazingira mazuri ya kusalia. Mazingira mazuri ya kusalia. Mazingira mazuri hapa ninamaanisha kwamba familia inapotaka kukusanyika kwa ajili ya kusali, lazima watenge eneo maalum ambao watakuwa wanakutanika kwa ajili ya kusali. Sasa ndugu mtazamaji, sio lazima eneo hili liwe ni eneo maalum, lakini hata pale mezani ambapo pengine familia inakutana na kula, baada ya kumaliza kula, inaweza sasa katika yale mazingira ikaondoa vyombo vyote, pakafanyiwa usafi vizuri, sasa pakawekwa vitu ambavyo vinafaa sasa kwa ajili ya kusali. Ndio mazingira ambayo tunazungumzia. Yasiyo ni mazingira ambayo yana makelele mengi, kwa sababu yatawavuruga pia, yataondoa ile concentration, ile mahusiano katika sala ya kwako na Mungu yataondolewa na hizo kelele ambazo zitakuwepo. Kusiwe na watu ambao wanapita pita wakati mwingine.
Tunakuwa na mazingira ambayo unasali lakini watu wanapita. Na kwa vyote vile ukisali kwa kujionyesha, ukikaa mahali, kwa mfano ukaenda kibarazani, mkakaa kwenye familia mchana, mkasema tunasali, wakati pale barabarani magari yanapita, pikipiki zinapita, watu na mifugo na wanyama, moja kwa moja itavuruga kabisa ile sala yenu, na itakuwa mnasali kujionyesha, inakuwa kama Mafarisayo ambao wameelezwa katika Biblia. Kwa hiyo ni vizuri sana, na katika kusali pale lazima tuandae kitu tu, kama ni meza, kama ni stuli, chochote ambacho tunaweza pengine tukaweka hapo msalaba, tukaweka mshumaa na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini angalau tu yawe ni mazingira ambayo tumeyazoea, na hata mtoto mdogo akiona kwamba tumeanza kufanya kitu hiki, anakuwa na picha kwamba sasa tunaelekea kwenye kusali kama familia. Jambo la nne muhimu ni kuwa na viashiria au tunasema visakramenti. Ni muhimu sana katika familia. Kabla ya kukutana kwa ajili ya kusali lazima tuviandae. Hivyo ni kama vile msalaba mtakatifu, ni kama vile sanamu ya Mama Bikira Maria, ni kama vile maji ya baraka, ni kama vile mishumaa, picha za watakatifu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kufanya hivyo kunaondoa kisaikolojia pia zaidi, ni kwamba kunamfanya mtu yale mazingira ambayo amezoea kuyakuta, anavyoona vile vitu vinaanza kuwekwa pale, na mwenyewe unaanza kuingia kwenye uwepo, unajua sasa ni muda wa kusali umefika. Unavyoona msalaba mtakatifu unaanza kuheshimu, unaanza kuonyesha kwamba sasa ni muda ule sahihi umefika kwa ajili ya kusali kama familia. Sasa familia nyingi pengine tuna hivi vitu lakini tunaviweka sehemu ambayo ni ufichoni, sehemu fiche kama chumbani, kwenye korido, lakini sehemu muhimu ambayo vifaa hivi vinatakiwa viwe ni eneo la wazi ambalo linaonekana na ambalo vitapatikana pale ambapo wanafamilia wanakutana kwa ajili ya kusali. Jambo lingine muhimu ambalo linatakiwa liandaliwe kabla ya kuanza kusali pamoja ni somo la siku husika. Somo kwa maana ya kwamba neno la kusoma siku hiyo ni muhimu sana katika familia. Kabla hamjaanza kusali, muwe na utaratibu wa kwanza tuwe na Biblia kwenye nyumba zetu, lakini pia tuwe na programu ya kusali kusoma hilo neno la Mungu. Kwa hiyo liandaliwe somo kulingana na masomo ya siku au mahitaji ya familia, na hilo somo lisomwe kwa utulivu, huku wote katika familia mkiwa mnasikiliza kwa utulivu kabisa. Na mkishamaliza kusikiliza hilo somo sasa, kutokee ukimya kama wa dakika 1 mpaka dakika 2, ili utoe fursa kwa kila mmoja kutafakari hilo somo linamgusa vipi, linagusa vipi familia, linagusa vipi jamii, linagusa vipi kanisa. Lakini pia baada ya hiyo ukimya, kila mwanafamilia sasa tunasema tumegeane mkate, kwa maana tushirikishane kwamba hilo somo limenifundisha nini, linarekebisha vipi, linalenga katika kufanya kitu gani. Na mwisho katika hilo eneo la somo, basi tuweke mikakati katika familia au wekeni mikakati katika familia ya kubadilika kadiri ya somo husika. Kwa mfano, kama somo linazungumzia habari za pengine kuwasaidia maskini, na lile somo mmejaribu kulisikiliza, mmelichambua, mmeshirikishana, mkaona kabisa kweli kabisa katika familia yetu tuna muda mrefu hatujaweza kufanya hicho kitu, then wekieni mkakati kwamba labda pengine mwezi fulani ikifika tutachukua vitu vyetu baadhi ya tulivyo navyo, tutanunua, tutapelekea wahitaji au maskini mbalimbali. Hapo somo litakuwa limeleta maana kubwa kabisa katika hiyo familia na litakuwa limeeleweka kwa watu wote. Jambo la sita na muhimu ni sadaka ya familia. Na ninavyosema sadaka ya familia, ni muhimu familia zijiwekee utaratibu wa kuandaa sadaka kwa ajili ya kuombea mambo mbalimbali katika familia zao. Sadaka hii inaweza ikaa katika mifumo mbalimbali. Inaweza ikaa kwamba ni sadaka ya kupeleka kanisani Jumapili, na mara nyingi kwenye Tuma Familia tunafundisha pia kwamba sadaka ya kwenda kutoa kanisani Jumapili isiandaliwe Jumapili asubuhi au Jumamosi jioni, iandaliwe mapema. Baada ya kutoka Jumapili kanisani, tuanze kuandaa sadaka ya Jumapili inayofuata. Maana yake ni kwamba tuwe tunakaa na ile, unaandaa ile sadaka na unaiombea na tunaweka nia za familia mle ndani. Lakini pia kuna sadaka zingine kama zaka au fungu la kumi. Hilo ni jambo ambalo ni la kifamilia pia, iletwe, iombewe, iambatanishwe na yale maombi ya familia, ili Mungu akaweze kusikia maombi yetu, sala zetu na shukrani zetu, na akaweze kutenda kadiri ya mapenzi yake. Hilo ni jambo muhimu sana kufanya. Na ni vizuri kila mwanafamilia ambaye anafanya kazi, anapata kipato halali au hata anayepewa zawadi ajifunze tangia mapema kuandaa sadaka yake mapema na kuiombea, kuiambatanisha na sala zake binafsi, sala za familia, ili anavyoipeleka kwa Mungu, basi Mungu aweze kujibu yale maombi yetu ambayo Tunayapeleka. Na hiyo sadaka inaweza ikatolewa kwa mifumo mbalimbali. Inaweza ikapelekwa kanisani Jumapili, lakini pia inaweza hata ukaamua kwamba sadaka hii sasa tupeleke tukanunue mahitaji ya watoto yatima au watu wasiojiweza au makundi maalum, tukawakabidhi sadaka hii. Hiyo kwamba ni shukrani za Mungu kwa yale ambayo ametufanyia katika maisha yetu. Hilo litakuwa ni jambo zuri, na familia hiyo kwa kweli itaona matunda ya sala ambayo itaisali watakapoanza kusali pamoja kama familia, kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ni mwanzilishi wa Utume wa Familia. Jambo la saba la muhimu kabisa ni msamaha baina ya wanafamilia. Kabla hatujaanza kukusanyika kwa ajili ya kusali, lazima kwenye familia kwanza tumalize tofauti zetu ambazo tumekuwa nazo. Kuna familia nyingi ambazo wana kweli wanakutana wanasali pamoja, lakini unakuta wao kwa wao bado wana shida miongoni mwao, wao na majirani na ndugu wengine wana shida miongoni mwao. Kimsingi Biblia inatuambia kwamba ukienda mbele zake bila kusameheana na mtu ambaye ulimkosea au alikukosea, hiyo sala ni kwamba hataisikia. Kwa hiyo ni vizuri familia kabla hatujaanza kusanyika katika sehemu ya kusanyikia au ile siku wakati ambao tumepanga pale mwanzo wa kukusanyika kusali, tuhakikishe kwamba zile tofauti zetu, yale makasiriko ambayo tumekuwa nayo dhidi ya mtu mmoja kwenda kwa mwingine na wenzetu na jamii na ndugu mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunaombana msamaha, tunatakiana amani, ndio tuingie kwenye kusali. Jambo la nane muhimu kabisa la kufanya kabla hii familia haijakusanyika pamoja kwa ajili ya kusali, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja, ni kwamba lazima kuwe na muongozaji wa sala ya familia. Ni muhimu sana. Eneo lolote ambalo lina shughuli yote, iwe ni sala au jambo lolote, linakuwa na kiongozi. Kwa hiyo na Biblia inasema kwamba mwanaume ndio anatakiwa aongoze sala katika familia na katika hata mikusanyiko. Kwa hiyo ni vizuri sana wa baba, na hapa nagusia zaidi ndugu mtazamaji, wa baba wanaume wawe mstari wa mbele katika kuongoza sala katika familia zao. Lakini pia wanaweza akapanga utaratibu wa kupokezana zamu kwamba leo ni baba, kesho ni mama, kesho ni mtoto, kesho ni shangazi, kesho kutwa ni bibi, mjomba, hivyo hivyo. Lakini watu wote angalau walioko pale wapate nafasi ya kuongoza sala katika hizi familia. Sasa kushakuwa na ratiba na utaratibu wa namna hiyo, unaona hata wale watoto wadogo kwenye familia watajifunza kupitia wale wakubwa namna ya kusali, watajifunza kupitia wale wakubwa namna ya kusoma Biblia, watajifunza kupitia wale wakubwa namna ya kumegeana mkate, kwa maana kushirikishana Injili, kushirikishana neno la Mungu na namna ya kuweza kulitafakari na kuliingiliza katika mazingira tunayoishi, itakuwa ni rahisi zaidi. Na hapo tunasisitiza pia katika uongozaji huu wa sala katika familia, baba awe kiongozi wa kusimamia na mama amsaidie, kama Biblia inavyosema kwamba mwanamke ni msaidizi kwa mwanaume. Lakini pia watoto wahusishwe kikamilifu katika hizi sala, kwani kanisa la kwanza ni kanisa la nyumbani. Ni kanisa la nyumbani ndimo ambapo watoto wanapata mafundisho ya kwanza kabisa kabla hawajaenda kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kabla hawajaenda kwenye kanisa kwa ajili ya kufundishwa sala mbalimbali. Kutoka Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu, ni hayo tu kwa leo, lakini tunaomba tuendelee kuwahusia kama alivyosema mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ni mwanzilishi wa utume wetu kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja. Nasi tumeona na tunaamini kwamba familia zikiweza kupata muda sahihi wa kukaa kwa kuzingatia haya tuliyosema, zikayaandaa vizuri, then zikakaa, alafu zikakaa pamoja na kuanza kusali pamoja, basi familia itakuwa ni amani, upendo na ushirikiano, na Mungu atajalia itapata yale ambayo inahitaji katika familia siku zote. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.